Mchezo umetamatika, wekundu wa Msimbazi Simba versus Mtibwa Sugar katika dimba la Azam. Bwana, mimi nataka tuzungumzie hapa Mnandi.
Yeah.
Chini ya Benchika, kocha Benchika, lakini pia Juma Mgunda, kuna tofauti hapa?
Nilisema hata mwenyewe unakumbuka siku ya dabi tulivyopigwa 2-1 mechi ya pili, niliongea kabisa kwamba Benchika sio kocha. Benchika anataka kusafiria nyota, maana makocha anataka apate wachezaji wenye daraja moja. Kwenye mpira hivyo vitu havipo. Lazima upate timu ambayo zina wachezaji wenye madaraja mawili mpaka matatu. Sasa yeye kashazoea mapro kule, wachezaji wanalipwa bilioni, anasajiliwa kwa bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3. Mshahara analipwa milioni 200, 500 mpaka milioni 1000 analipwa. Kwa maana ni bilioni 1 hiyo. Mchezaji analipwa. Yeye ndo anataka afundishe wachezaji wa namna hiyo. Sasa mpira huo duniani ukafundisha Ulaya tu, lakini ukija kwenye bara letu la Afrika, timu ambazo zina uwezo wa kusajili wachezaji kwa gharama kubwa ni chache. Timu nyingi tuungaunga mwana, tunasajili wachezaji wetu wa gharama ndogo. Wewe ukasajili wachezaji wanne kwa bilioni 3 au bilioni 4. Je, jiulize wewe timu yako ina thamani ya kiasi gani? Hiyo ligi yako ina thamani ya kiasi gani? Kwa hiyo unatakiwa usajili wachezaji kutokana na wewe uwezo wako. Wewe uwezo wako wa kula shilingi 2000 unataka kula 10,000. Hiyo 10,000 unaitoa wapi? Sawa, kwa hiyo Benchika mimi nilisema toka siku ile kwamba Benchika sio kocha wa kufundisha Simba. Sawa eh?
Lakini mlitamba kwamba mmesajili kocha bora,
Ulisikia mimi nimetamba?
mashabiki wengi wa Simba.
Ya, ushasema mashabiki wa Simba. Manake mimi nikiwemo, lakini mimi nitoe katika hao mashabiki wa Simba, mimi nitoe. Mimi sikuwahi kujisifia kumpa makucha hayo, lakini CV zake zilikuwa zinambeba. Lakini nilivyomuona tu nikajua kwamba huyu hatufai. Kocha bora siku zote. Muangalie anapopanga kikosi. Mbinu zikikamatwa, kocha bora anakuwa kwenye sabu. Anapobadilisha mfumo na akapata matokeo, huyo ndio kocha bora. Umemwona Mgunda leo? Kaanza na wachezaji ambao mwenyewe unawafahamu, vijana kawachanganya na wale maarifu ambao wapo. Unaona Onana ametoka, sawa? Si umemwona? Lakini mwisho wa siku ameingiza vijana, unaona kilichotokea. Simba wanaweka goli la pili na ndio kipindi cha pili boli ndio limetembea zaidi kuliko kipindi cha kwanza.
Kwa maana ya kwamba wewe unamkubali sana Juma Mgunda kuliko Benchika.
Yaani Juma Mgunda ni kocha 100% kuliko Benchika. Na nakuahidi kama Juma Mgunda anapewa Mamelodi au anapewa USM Alger au National Real, Juma Mgunda ndo atakuwa kocha bora barani Afrika. Namba 1.
Huyu Juma Mgunda
Juma Mgunda sio Pisi Mosomane, sawa, wala Ibenge wala nani. Juma Mgunda ndo anakuwa kocha namba 1 barani Afrika. Kama anapewa ile National au Mamelodi au USM Alger au Wydad, kama anapewa afundishe. Kama anafundisha vijana hao ambaye Benchika akasema hawafundishiki. Sawa, hawa kupangwa kabisa alikuwa hawapangi hao. Na maana wale kina Chama, kina Saido, kina Kibu Denis wale wote hawafundishiki. Sawa, lakini Juma Mgunda kaanza na vijana unawaona boli inavyotembea. Sawa, sasa unaniambia hao hawafundishiki? Yaani kamuonyesha mimi natumia vijana hawa ambao wewe ulikuwa watumii kabisa, mimi nawatumia. Hii ni dhahabu, ni lulu ya taifa, huwezi kuweka benchi. Sawa? Yule kocha wa kufundisha walemavu. Sawa, hawezi kufundisha watu ambao walikuwa sawa sawa.
unasema kwamba kocha nani?
Yule ni kocha wa kufundisha walemavu. Si Benchika.
Huwezi kumfananisha na Juma Mgunda.
Huwezi kumfananisha Juma Mgunda. Ni kocha wa kawaida. Sasa Juma Mgunda kakabidhiwa timu juzi tu, kaenda kule Ruangwa kule. Umeona kilichotokea kule Ruangwa. Kaangalia mpira ule kipindi cha pili Simba anabutua butua kwamba huo mpira chaneni nao, sio mpira wangu. Mimi boli itembee. Mapala kupiga piga minazi, mtaenda kupiga huko na Benchika. Mimi shughuli hiyo sina. Umeona leo boli ilivyotembea?
Leo bodi
Leo boli imetembea. Nena imetembea mbele ya watoto, sio mapro, watoto, hakuna Chama. Sawa, hakuna Kibu Denis uwanjani, si ndio? Hao ndio unajua hakuna Miquissone ambaye alikuwa maarufu kipindi hicho, hayupo. Sawa, vijana tu kina Karabaka. Kina Barua, kina Chasambi wanauburuza mpira, unaona unatembea. Wanaingia kina Duchu, kina Shabalala nao wanaenda kupumzika, lakini shughuli iko pale pale. Hiyo ndo Simba. Huyo ndo Mgunda. Ndio maana nilisema mimi ukinichukulia Mgunda, ukinichukulia Robertinho na Benchika, mimi nitaenda na Mgunda na Robertinho. Benchika piga kapuni.
kapuni kabisa.
Piga kapuni. Hatufai. Na naambia viongozi wa Simba wasitumie gharama kubwa kuwaleta wazungu. Mafanikio ya Simba toka miaka hiyo wanayopata, hatujayapata mafanikio na wazungu. Kocha ambaye wa kigeni tulipata naye mafanikio, niseme labda nani? Yaani kocha ambaye tumepata mafanikio, nimtaje kocha gani wa kigeni? Sawa? Yaani kuyavuka matukio ya robo finali hakuna. Sawa? Labda nitamzungumzia Jensen Grace Yanga, naye sio mweupe ni mweusi. Yaani yeye alimtoa bingwa mtetezi, ndio tukio kubwa. Robo finali sio kwetu, sio story. Lakini tukio kubwa tumemtoa bingwa mtetezi wa Champions League. Tena pale pale Cairo. Huyo mimi ndo nitasema kwamba kocha wa kigeni alipa mafanikio Simba. Lakini ukibaki hapo makocha wote waliokuja walioipa mafanikio Simba waliofikisha finali mwaka 93, tulifika nusu finali 74, 74 tulifika na Mzirai. Sawa? Sina sasa Mzirai sasa namtaja hayupo duniani. Huyo ndo alitufikisha semi final mwaka 74. Huyo ni mzawa huyo. Tumefika finali tukiwa na nani? Abdalla King, Kibadeni Mputa. Huyo ndo alikuwa kocha wetu ambaye tunafika finali mwaka 93. Kwa hiyo makocha ambaye sisi tumefika hatua kubwa ni wazawa. Kwa hiyo viongozi wa Simba wakae wafikirie kwa nini tunatumia sana hawa makocha kigeni afu hatufikishi.
Sawa? Juma Mgunda wamkabidhi timu. Sasa hizi unataka kusajili, wamletea sasa wa mapro, alafu wamkabidhi timu Juma Mgunda. Nakwambia msimu ujao Simba anacheza finali klabu bingwa.
Mgunda akiwa head coach Simba anacheza finali.
Akiwa head coach msimu unaokuja, Mgunda anacheza finali Champions League kwa mara ya kwanza akiwa kocha mzawa. Sawa? Alete watu kocha ule ule Mgunda. Benchika kaja na mindevu yake hapa analipwa milioni 80, milioni 90. Ile hela kama angekuwa anatoa bonus kwa wachezaji tungekuwa tuko wapi sasa hizi? Mgunda anachukua hela yote hiyo. Mgunda sasa unampa tu milioni zake 30 ndio anapiga kazi.
Anapiga kazi nzuri kweli.
Tena nzuri, si hivi kakabidhiwa vijana anapewa shilingi ngapi sasa hizi? Si anapewa bonus tu. Kwani ana mkataba?
Wanasema pia vijana ndio vijana ndani ya klabu ya Simba, kwa mfano Karabaka, wachezaji wale wapya wapya. Ubora wao ulikuwa unafifia ndani ya Simba. Kwa sasa Juma Mgunda ni kama amewaibua tena huko.
Sasa kuwaibua na siku zenyewe mbili tu alizokuwa nazo, katoka kule Ruangwa juzi tu kurudi jana, leo anaingia tena uwanjani unaona vijana hawa vijana wamefundishwa lini na Juma Mgunda? Sawa? Vijana hawa walikuwa hawapangwi na Benchika, kasema wachezaji hana, wachezaji hawafundishiki. Hivi kweli wachezaji hawafundishiki? Na hawa wanaompa CV huyu kocha kwamba CV yake bora, alichukua kombe gani ya Champions League barani Afrika? Matokeo yake ni kuchukua shirikisho, na shirikisho hiyo timu aliyobebesha lile kombe USM Alger kwenye top 10 haipo. Sawa? Top 10 haipo. Sasa inakuwaje bora?
Unadhani sasa ni wakati wa Simba Sports Club kumwamini Mgunda?
Ndio maana nakwambia mimi toka mechi ya dabi nilizungumza, mimi nitaenda na Mgunda na Robertinho. Najua Robertinho ni mgeni kashaondoka, lakini mimi wale ndio walikuwa makocha wangu naweza kwenda nao kwa sababu yule kaichukua timu kaipeleka makundi, kaja Robertinho kaichukua timu, tumeenda kutolewa kwenye matuta pale. Sawa? Tumeenda kutolewa kwenye matuta pale Morocco na Wydad, watu wanafunga swala pale. Wanageuza pale makanisa na misikiti. Nani huyo? Alikuwa Robertinho. Lakini yeye National hao ambaye Robertinho katoka na usale hapa mbili, kule moja moja na moja la pili wenyewe wamechomoa wao. Ndio kocha wa kwanza kupata matokeo Cairo kwa National, kupata goli. Alafu tumetangulia. Toka 2019 tupo kwenye ubora, lakini Simba hajawahi kumfunga National pale Cairo. Lakini msimu huu Simba wamefunga goli pale Cairo na wao ndio wameomba kusawazisha goli. Hivi unataka kuniambia sio kocha? Lakini Benchika kapigwa nje ndani, ndo katuharibia CV yetu kwenye taifa hili. National toka ameanza kukanyaga hapa hajawahi kutufunga. Sawa, kwa mara ya kwanza anatufunga msimu huu tukiwa na Benchika. Kwa hiyo zile hela za viongozi walompa, zile hela kama wametupa baharini, wangetupa sio kwenye matawi. Tuna mambo mengi ya kufanya sisi huko. Ya kimaendeleo kuisaidia timu yetu. Wangeleta huku tusaidie timu kuliko kumpa mtu kama yule eti kwa sababu ana CV kubwa. CV kubwa, timu imebeba kombe alafu haipo kwenye top 10.
Vipi walisema Fred amepigwa, vipi kwa sasa?
Mimi binafsi sijawahi kusema Fred tumepigwa, ila nimesema wachezaji uwezo wao wa kawaida. Si umenielewa? Uwezo wao ni wa kawaida. Tunahitaji wachezaji wenye uwezo zaidi ya kina Fred. Simba ilikofikia sio kununua wachezaji wa milioni 100, milioni 200. Simba saizi mchezaji wa kigeni umemchukua gharama ndogo milioni 600, 700. Huyo ndo gharama ndogo. Si umenielewa? Lakini huwezi kuchukua mchezaji wa milioni 100, milioni 200 wa kigeni unamleta Simba. Huko ni kuizalisha brand ya Simba. Simba ishakuwa kubwa babu. Sawa? Afrika Mashariki na Kati. Timu ya kwanza kwa utajiri ni Simba Sports Club. Sawa? Timu gani ya kwanza? Simba Sports Club. Alafu wengine wote vivula vumbi, si gongo wazi, si nani. Hao wote wanafuata nyuma mgongoni.
Mtani anafurahi zile kelele zenu mnavyolalamika viongozi.
Zipi hizo? Yani wao wanafurahi kwa sababu hawajui kinachotokea kesho. Sawa? Unaambiwa ukiona nyumba ya mwenzako inaungua, jiandae kuleta fire kwenye nyumba yako, maana muda wote inaweza moto kahamia nyumbani. Si umenielewa? Moto muda wote unaweza kuhamia pahala kwako. Ila wao hawajui kinachoendelea. Sasa mimi nakuahidi, sidhani kwa watamaliza miaka miwili kama hawajaanza kukimbizana kwa bakola na mapanga. Mimi nipo hapa na utakuja utaniambia bwana ulisema uliota.
Nani hao Yanga?
Au kivula vumbi aka gongo wazi. Sawa? Miaka hii miwili mbele. Nadhani naamini kwamba ubingwa huu ndio utakuwa ubingwa wao wa mwisho na tunachukua sisi. Na tukishauchukua naamini watu watakufa. Tutazika mpaka tutachoka. Msimu huu tutazika kama unavyoona ule ugonjwa wa mdondo unaingia kwa kuku. Kwa sababu ni kitu ambacho kisababisha waamini. Sisi tukishachukua ubingwa. Simba yuko nafasi ya tatu na wakili yao yote Simba mwaka huu ataenda kucheza shirikisho sio Champions League. Si umenielewa? Mwisho wa siku sisi tumelala kwenye majamvi tunakuta tunapigiwa simu bwana tiketi yenu ya ubingwa njoo mchukue kombe lenu hapa. Sisi tunaenda tunalichukua kombe letu pale Jangwani hao tunalipeleka Msimbazi katikati ya mji. Haiwezi kukaa bwawani kombe pale.
Bwana Mgunda.
Ya, bora itembee.
Wanasema lenye boli imetembea, boli imetembea leo.
Ya, bora imetembea tena kwa 120%.
Na kuona leo una furaha.
Leo nina furaha sana kwa sababu nimeona vijana wameaminiwa na waingia toka mechi iliyopita na Namungo. Sema tu umakini wa beki wetu Kennedy Juma ndio ulitugharimu. Na leo naona hakuwepo kabisa mchezoni. Mimi naamini msimu huu unaokuja Kennedy Juma kwanza naye apewe nafasi ya maisha sehemu nyingine. Amekaa muda mrefu kidogo. Yeah.
Performance ya vijana hao ambao wamecheza leo Karakaba vipi?
Huu Karabaka ni kijana mzuri kwa sababu toka alivyoanza kupewa nafasi alishawahi kufunga. Sio ndo mara yake ya kwanza. Alishawahi kufunga na leo tena kaonyesha kwamba ana uwezo. Sehemu alofunga mchezaji mwingine hawezi kufunga kwa kawaida. Lakini kaenda katulia kitulivu, kachagua engo kafunga. Yeah.
Simba nafasi ya tatu.
Ni hatihati kushiriki katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Chini ya Mgunda, unaiona Simba ikipenya na kuichukua maybe kuingia hatua ya mbili bora?
Yaani kwanza nikwambie Simba sio nafasi ya tatu. Yaani hata kama tutakuwa nafasi ya tano, mimi nakuahidi mwaka huu Simba wana asilimia 75 kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Wewe bado una imani na Simba kwamba ni bingwa?
Na imani kwa sababu hapa kuna kitu kimetokea. Kuna barua imetoka FIFA imekuja. Kuna mchezaji wenzetu wamemtumia kinyume cha utaratibu, inaonekana usajili wake haujakamilika kule FIFA. Sasa kashacheza mechi nyingi hapa kwenye ligi kuu, zaidi ya mechi 19 20. Sasa kama viongozi wetu kama nilivyozungumza juzi nasema juzi jana, watakuwa makini, watafuatilia. Naamini moja kwa moja Simba mwaka huu anakuwa bingwa. Tena akiwa amelala nyumbani kwenye majamvi. Hatupati hata shida.
Umuoni Azam akikuzuia?
Azam hawezi kutuzuia sisi kwa sababu hapa alipo si wenyewe tunapiga hesabu, tukitokana naye lazima tumgonge. Sawa, alituonea mwaka jana. Lakini mwaka huu tumekutana zaidi ya mechi mbili tayari. Mechi moja tumemgonga kwenye finali kule ya Muungano Cup, lakini pia tumekutana kwenye ligi tumetoa sare pale CCM Kirumba Mwanza ya bao 1-1. Lakini naamini kwamba tutakutana tena kwenye mechi inayofuata ya pili, tutamuondoa msimu huu. Ya, hawezi kutufunga sisi tena. Hawezi kutufunga Azam.
Kabisa.
Ya. Tunajua msimu uliopita wapi alikotukamata. Msimu huu kwa hiyo tulipata dawa yao, tushawasurubu na tutaendelea kuwasurubu kama tulivyokuwa tunawasurubu miaka iliyopita. Azamu sisi ni vibonde wetu. Hawajawahi kutusumbua Azamu. Tunashangaa msimu uliopita Azamu wanaonekana wao wamekuwa majiant kuliko sisi. Yeah.
Kwa hiyo una imani kwamba Simba anakwenda kuwa bingwa?
Simba anaenda kuwa bingwa, sio nafasi ya pili tu. Kwa hili jambo viongozi wetu toka jana nimezungumza, kama watakuwa serious watalifuatilia kule TFF, na wakiona kuna ukakasi TFF wakienda FIFA, uhakika, kwa sababu kuna mchezaji yupo amecheza, vigezo vyake havijakamilika kucheza mashindano, sio ligi tu, hata Champions League amecheza kinyume cha utaratibu. Wao walimwaga mboga pale South Africa, sawa? Sasa kuna watu wamemwaga ugali na maji yake ya kunawa, sijui watanawa nini, na tayari walishaanza kula.
Ndio maana leo na furaha.
Ndio maana leo nina furaha. Naamini viongozi wetu wa weledi. Yeah, naamini watafuatilia hili jambo kwa ufasaha zaidi. Kwa sababu naamini 2000 na ngapi na 11 wakati TP Mazembe tunacheza nao kwenye Champions League walipiga nje ndani. Lakini mwisho wa picha Simba nakumbuka walienda wao. Sawa? Kwa sababu walimchezesha mchezaji ana vigezo vya kucheza. Sasa Mazembe na uweledi wao wana mtu kama Mzee Katumbi, unamjua? Tajiri mda ule yuko kwenye moto. Lakini Ismail Aden Rage, kiongozi shupavu, kiongozi katili, alifanya kazi yake kwa sababu yeye ni mwanasheria, ukiacha kama alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Alifanya kazi yake, hakutaka si atafute mawakili wapi kama unavyoona Bernard Morrison. Wakili yeye mwenyewe. Ndio alichokifanya Aden Rage. Mwisho wa siku Mazembe out, Simba tukasonga mbele. Naamini viongozi wa Simba watalifanya hiyo kwa sababu wanasheria zetu nao wengi. Sababu watu wa Simba wamesoma. Sawa? Kwa hiyo naamini Simba mwaka huu anaweza kawa yupo kwenye jamvi tu akatangazwa kuwa bingwa.
Na mimi nikushukuru sana.
Asante sana.